Usiogope. Kwa majina naitwa Mary, natokea Kahama.
Ndio.
Ushuhuda wangu, nilikuwa nasumbuliwa na asthma au pumu kwa miaka 19.
Miaka 19.
Ndiyo.
Aha.
Nimesumbuliwa kuanzia nipo shule mpaka namaliza form 4. Ndio
Unatoseka na pumu tu.
Na pumu.
Aha.
Shule nilikuwa siwezi hata kusimama paredi. Nilikuwa siwezi kuhudhuria yani kongamano lolote la watu wengi.
Tuambie Mungu amekutendea nini?
Mungu amenitendea, nimejua madhabahu hii 2024.
Aha.
Hapo tumeshateseka. Kuna kipindi paka mama aliamua nipeleke kwa mganga akaniacha.
Ndio.
Nimekaa kwa mganga, baadaye ikashindikana kwa mganga. Akanipeleka mahospitalini, tukaja Muhimbili, ila sikufanikiwa kupona.
Ndio.
Ikafikia kipindi nikawa situmii tena inhaler, nikawa natumia mashine ya oxygen ambayo mashine nilikuwa natembea nayo.
Aha. Inua juu. Aha. Inua juu.
Picha hii hapo nimetuma media.
Ndio. Iko ulikuwa unatumia mashine.
Hii hapo.
Ndio wewe hapo. Okay?
Baada ya hapo kuwa natumia mashine ikawa imeshindikana, nikaona nije kwenye hii madhabahu.
Achilia baraka na kibali na nuru yenu ikang'ae, mkafanikiwe na kustawi. Yote katika I bless you in Jesus. Aha.
Nikasafiri kutoka Kahama mpaka hapa.
Ndio.
Ukaniwekea mkono Jumanne.
Ndio. Pokea baraka.
Siku hiyo hiyo nimetoka hapa kanisani nikafika nyumbani.
Jesus name, Jesus name.
Nikawa na kifua tena kikawa kimenibana upya.
Amen. Aha.
Nikawa ile kukohoa, akasema tumpeleke hospitali, ila nikawa natapika.
Ndio.
Ndio nikatapika gamba la nyoka.
Ukatapika gamba la nyoka. Aish. Hilo ni gamba la nyoka.
Nikawa nimetapika gamba la nyoka.
Hapo ni kwenye nini hapo?
Hapo ni kwenye beseni hiyo.
Na hivyo vitu vya kijani ni nini?
Hiyo ni taa imereflect ya juu.
Okay, ndani ya beseni. Ai! Ulitapika gamba la nyoka kutoka ndani yako.
Gamba la nyoka ndani yangu. Maana alikuwepo mama, nilikuwa na mama muda wote.
Nani alikuwepo hapo? Ulikuwa na mama. Baada ya kutapika gamba la nyoka,
Baada ya kutapika gamba la nyoka, kile kifua kikawa kimepoa, hata kukohoa.
pigia Yesu makofi. Chochote walichoweka kwako lazima kitoke in Jesus name. Wewe unateseka, kumbe watu wamechukua nyoka wameweka gamba ndani yako. Unasikia pum pum, kumbe sio pum.
You feel asthma, but it's not asthma.
Ninaharibu kila pum kwenye maisha ya watu.
I destroy every asthma in people's lives.
Kila kitu kibaya alichokiweka na kiharibu katika jina la Yesu Kristo.
Every evil thing I destroy in the name of Jesus Christ.
Aha.
Mtumishi wa Mungu, baada ya hapo nikaona nisirudi Kahama, niendelee kuwa najiungamanisha hapa na kusali hapa.
Aha.
Nikahudhuria makongamano ya Vuka na Chako, kila kongamano nilikuwa nahudhuria.
Ndio.
Mungu akaanza kunifungua, maana hapo nilikuwa nimemaliza shule ila sikutaka kwenda nyumbani. Kila kazi niliyokuwa nataka kufanya wanasema siwezi kwa ajili ya huo ugonjwa.
Aha.
Ila baada ya kufunguliwa siku hiyo kutapika hilo gamba la nyoka, nikawa nimepata nafasi ya kupata kazi Dubai.
Ah. Ndio. Ukapata kazi Dubai. Aha.
Baada ya hapo, kabla sijaenda Dubai, nikawa nimeitwa na shirika la Wachina hapa hapa Tanzania. Picha nimetuma media na wenyewe wakawa ndio.
Ndio. Aha. Hapo. Uko pale.
Nimevaa suti nyeupe.
Pigia Yesu makofi. Aha. Wakakuita.
Wakaniita na wao, kwa hiyo ikawa ni mimi kuchagua China au Dubai.
Aha.
Nikachagua Dubai, nikawa nimeenda Dubai.
Aha.
Nimeenda Dubai nikafanya kazi huko, nikawa nimefanikiwa kurudi.
Aha.
Ila kabla huo huo mwaka 2024.
Ndio.
2024 mwezi wa 12 nikafanikisha kununua gari aina ya
Ndio. Gari yako iko wapi?
hii hapo Mercedes Benz.
Benz. Pigia Yesu makofi. Aha.
Baada ya hapo nikafanya kazi Dubai mwaka mmoja 2025, nikawa nimerudi.
Aha.
Nimerudi, mamangu alikuwa anasumbuliwa na nyumba yake ndani ya miaka 15 haijawahi kuisha.
Ah. Ndio.
Nikamchukulia mafuta, nikamchukulia na maji, nikaenda kumwaga kwenye nyumba yake.
Ah.
Wakatokea hawa wanaotembea snails, hawa wengi kwenye nyumba au konokono.
Konokono.
Wakawa wametokea.
Aha.
Baada ya hapo akamwaga pia na kwenye biashara yake, wakafa paka wawili.
Aha.
Paka wawili kwenye biashara.
Paka wawili hao kwenye biashara yake mama.
Unaweza ukaona mambo yalivyo. Yaani wewe ona mapaka mawili. Mtoto nyoka, gamba la nyoka wapi? Kuna kufanikiwa hapo? Mpaka Mungu aingilie kati maisha yenu.
Nyumba yake sasa hivi mpaka tunavyoongea ameifungua tayari.
Ameijenga hiyo hapo.
Ndio hiyo kwa mbele ina frame.
Pigia Yesu makofi mazuri. Sio nyumba, jumba. Si ndio? Ni nyumba ya kuishi hiyo.
Nyumba ya kuishi.
Sio hoteli.
Sio hoteli.
Nawe pokea mkafanye mambo makuu.
You do receive and do great things.
Ayaya. Unao furaha?
Nina furaha.
Aha.
Baada ya hapo mtume nikawa nimerudi Tanzania. Baada ya kurudi Tanzania nikawa namsaidia mama kwenye biashara yake. Mamangu hajawahi kuvuka mipaka, yani hajawahi, na alikuwa anaogopa.
Hajawahi. Ndio.
Kwenye familia yetu mimi ndio wa kwanza kuvuka mipaka.
Aha.
Nikakumbuka ulivyokuwa unasema tutazifanya ndege kuwa daladala.
Mtapanda kama daladala
Kama daladala. Mwaka jana nimeenda China mara 4.
mara 4.
Nikaenda Dubai mara 1.
Pigia Yesu makofi. Kama vile unaenda Manzese Kariakoo, ndege utapanda hivyo hivyo. Aha.
Na pia huo huo mwaka jana mama yeye alikuwa na kama milioni 70.
Ndio.
Akaniagiza mzigo wake China.
Aha.
Nimeenda China nikakumbuka usiogope. Amini tu, mimi nikasema siwezi kufunga mzigo wa milioni 70. Nikamfungulia mzigo wa milioni 300.
Pigia Yesu makofi. Huo.
Container zima.
Aya. Kontena zima.
Siku hiyo nimempigia mama nikamwambia mimi sijafunga milioni 70, nimefunga container zima.
Ndio.
Alilia akasema umeniua.
Akalia akasema muua. Nataka mpaka kuna yule mwingine mpaka alizimia aliposikia mtoto wake. Nataka mpaka wazazi wako nao waseme umenimaliza.
Till your parents say you have finished me.
Sio kukumaliza kubaya, kuzuri.
Not the bad finishing, it's a good finishing.
Aha.
Baada ya hapo namshukuru Mungu, wiki iliyoisha Jumamosi hatuna deni lolote na Mchina na hatuna deni lolote la TRA, na mzigo umeshafika Kahama na amepokea.
Hallelujah, hallelujah. Na wewe pokea.
Baada ya container hilo kufika, nikaona haitoshi tena, nikaagiza mzigo mwingine ndani ya huu mwezi wa pili, mzigo mwingine ambao nikafungua duka jingine Kariakoo, nikampa mdogo wangu lingine Kariakoo.
Mzigo mwingine. Umefungua lingine Kariakoo. Picha iko pale.
Ipo picha.
Unatusherehesha wewe mwenye picha. Ndio ile kule kwenye picha.
Ile pale.
Kariakoo hapo.
Kariakoo.
Umeifungua.
Nimeifungua.
Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa nataka muelewe kitu kimoja.
Now I want you to understand one thing.
Huyu binti ramani yake imerudishwa haijarudishwa?
This girl, is her map returned or not?
Hallelujah. Kuna watu ni wakuu lakini waliwaiwa wakiwa wadogo.
Their people are great, but while they were still young, the enemy took over.
Kama hujakutana na madhabahu ya Mungu, utajikuta unaishia maisha ambayo sio yako.
If you did not meet the altar of God, you find you end up in the life which is not yours.
Wiki hii maisha yako lazima yarudi.
This week, your life must be returned.
Maisha yako lazima yarudi.
Your life must be restored back.
Oh.
Baada ya kufungua duka, mtume, mimi napenda kumshukuru Mungu sana na kushukuru pia hii madhabahu. Unavyoniona mtume, mimi na miaka 22.
22 tu.
22.
Pigia Yesu makofi. Aha.
22, lakini hata sasa hivi Jumapili nina tiketi tena nyingine ya safari.
Unaenda tena.
Ninaenda tena.
Oh. Atukuzwe Mungu aliyekutendea na kukufungua na kukuponya. Pokea baraka za kuongezeka na kuzidishwa na kuongeza mara 7 zaidi in Jesus name. Nenda ukafanikiwe. Usimame na neema ya Mungu, nenda ukafanikiwe.